Mseto Media tupo kazini kukuhabarisha.
Hapa utapata habari zote za ukweli. Hakikisha umesubscribe.
Hakikisha umesubscribe.
Siku kadhaa hapo nyuma tuliona baadhi ya wasanii wa filamu wakiongea na waandishi wa habari wakijitangaza kwamba wamerudi Chama cha Mapinduzi, yani CCM, na kuachana na Chadema ambapo wao basi wanadai walikuwepogi. Wasanii hao wakiwemo Jimmy Mafufu, Anta Ezekiel, Shamsaford na wengineo walijinasibu kuwa wameamua kurudi CCM kuungana na Mama Samia ama kuunga mkono kazi kubwa na nzuri zinazofanywa na rais wa sasa Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan. Wasanii hao walisema pia ya kwamba walichokuwa wanakipigania au kukidai kipindi wako Chadema, wanaona kwa sasa mama anatekeleza mpaka amepita kiasi cha utekelezaji. Sasa shule zipo, hospitali zipo, uhuru wa kuongea upo na vingine vingi. Hayo walijinasibu wasanii hao. Sasa baada ya kauli hizo, nacho Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema kinachoongozwa na mwenyekiti wa chama hicho taifa Tundu Lissu hakijakaa kimya, kimejibu mapigo. Chama hicho kimejitokeza kujibu kishindo cha wasanii hao kujitangaza wamelivua gwanda la kaki na kuvaa kijani na njano. Chadema kwa upande wao kwanza wameutaka umma ujue kuwa wasanii hao hawakuwa wanachama wa Chadema muda. Chadema imesema wasanii hao waliendaga Chadema kwa njaa tu na vipromo vya kampeni kipindi ambapo Lowassa alihamia Chadema, kwani wengi waliama naye wakiwemo pia wasanii wakubwa kama vile Wema Sepetu, Woya, Aunty Ezekiel, Shamsaford, Stamina na wengine wengi. Lakini baada ya Lowassa aliporejea CCM na wasanii hao walirejea siku nyingi sana. Wasanii walihamia Chadema wakiangalia maslahi ya tumbo, kutafuta ama kufuatia nguvu ya pesa ya kipindi cha Lowassa. Chadema waliwauliza imekuwaje ama inakuwaje wasanii wanajitangaza kuondoka Chadema wakati hawakuwa wanachama siku nyingi, hawana kadi za wanachama na ndio maana hawakuzionyesha. Chadema imesema wasanii hao ni wanafiki tu, wanatumia sanaa yao kudanganya umma ili umma uone chama fulani kinakimbiwa ama chama fulani kinakimbiliwa, kitu ambacho sio sahihi. Chadema imeuliza kama wasanii hao walikuwa Chadema, vipi mkutano mkuu wa CCM taifa wakashiriki kule Dodoma wakiwa na uniform za CCM? Vipi Stamina aliwaigi valishwa kofia na Magufuli muda mrefu akiperform majukwaa ya CCM, alafu leo hii bana anajitokeza kusema anahama Chadema? Hii ikoje? Chadema wanasema waliowatuma wasanii hao kudanganya umma wamekosea ama wamekosa mashiko. Hem, tusikilize hapa zaidi walichokisema Chadema.
Wengi mmesikia kuna wasanii wa Bongo Movie ambao wameongea hii juzi kwamba walikuwa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema na wamejiunga na Chama cha Mapinduzi. Sasa kilichonileta hapa leo hii ni kukanusha hizi taarifa za kwamba hawa wasanii walikuwa Chadema na wanahamia CCM. Unapokuwa chama kikubwa kama Chadema, ni lazima kuna vitu ambavyo vitaonyesha wewe kweli ni mwanachadema. Kwanza ni kushiriki vikao mbalimbali vya chama, pili kutoa michango ya chama, na pia kushiriki matukio makubwa au madogo ya chama. Lakini cha ajabu wasanii hawa ambao wanasema walikuwa Chadema hii juzi na wanaingia CCM, hatujawaona hapa karibuni kwenye matukio yote ya chama, hatujaona kadi zao, na mpaka wanasema wanaenda CCM hawajaonyesha kadi zao. Na bahati nzuri sasa hivi kadi zetu ni za kidigitali. Kwa hiyo ukionyesha kadi yako, hiyo ni sababu ya kwanza kuwa Chadema. Lakini sio kadi tu, wanasema anaweza akachukua kadi akazungumzia ni Chadema, kumbe sio Chadema. Kinachothibitisha kwamba wewe ni mwanachadema halali na unajulikana ni namna ya kushiriki vikao pamoja na matukio mbalimbali ya chama. Sasa hawa wasanii hawa ambao kuna mtu anajiita Jimmy Mafufu na kuna msanii anajiita Shamsaford, hawa wasanii wameonekana wako Dodoma kwenye mkutano wa CCM, lakini baada hapo wanatuambia wao walikuwa ni Chadema. Kwa hali ya kawaida haiwezekani huwe msanii wa Chadema alafu uende kuhudhuria mkutano wa CCM, na ukizingatia sisi Chadema tumekuwa na mkutano mkubwa wa uchaguzi wa ndani ya chama, uchaguzi ambao ulikuwa na mvuto, haijawahi kutokea nchi hii. Watu wote walikuwa wanaangalia mkutano wetu, wanaangalia uchaguzi wetu, namna ulivyokuwa huru na haki. Lakini cha ajabu wasanii hawa ambao wanasema walikuwa Chadema, hatujaona kwenye mkutano mkuu wetu, hatujaona kwenye kampeni zetu, hatujaona kwenye shughuli yoyote ya chama miaka hii ya hawa ambao wanajiita wasanii wa Bongo Movie na Bongo Flava, Kwa kuwa walikuwa sio wasanii kindakindaki wa chama, walikuwa na mapenzi mema na Lowassa, walikuwa na hatua yao ya kwenda kumwombea kula mzee Lowassa. Sasa niseme tu ni kwamba wasanii hawa wameongopea umma. Hawajatoa uthibitisho kama wao walikuwa ni Chadema, hawajaonyesha kadi zao. Lakini msanii mkubwa wa Bongo Movie ya Bongo Flava, uwezi ukasema unaenda CCM afu hakuna mtu wa kupokea. Kwa pale hajaonekana mwenyekiti wa kata wala wa wilaya wala mwenezi wa taifa Makala hajaonekana kuwapokea. Na kama unajua utaratibu wetu kwenye siasa kwamba unatoka Chadema unaenda CCM, kuna mtu ambaye inabidi akupokee. Huyo mtu hajaonekana. Lakini pili, hakuna uthibitisho wa kadi. Kwa hiyo naomba Watanzania mjue huu ulikuwa ni uzushi. Bongo Flava, Bongo Movie sasa hivi wamekuwa ni wasanii ambao hawana maisha, wasanii ambao wana njaa. Kwa hiyo tuwaonee huruma wasanii wetu hawa, wametafuta kiki ya kwenda CCM. Kwa hiyo kama Mama Samia ataamua kuwaonea huruma kwa sababu kusema Chadema, Chadema sawa, lakini mwisho wa siku huo ni uongo, ni uzushi. Chadema miaka karibuni tulikuwa hatuna wasanii kama hao, Shamsaford wala Jimmy Mafufu. Wasanii pekee ambao tuliokuwa nao mpaka sasa hivi ni Professor J pamoja na Sugu, na hawa tunawaona kwenye matukio, tunawaona wanafanya harakati za Chadema, pamoja na sisi ambao tunaimba nyimbo za chama. Mimi naitwa MC Mungila, lakini pia yuko msanii anaitwa John Lema, yuko pia msanii anaitwa Mzalendo na vijana mbalimbali wa chama. Lakini pia kuna wasanii ambao wanatuunga sana mkono ambao hawajataka kusema kama ni Chadema. Kuna msanii anaitwa Nay wa Mitego, na yeye anatusaidia sana kuelimisha jamii kuhusu masuala ya haki za binadamu. Lakini pia kuna msanii anaitwa Roma. Hawa ni wasanii ambao hata kesho wakisema Chadema, sisi Chadema tutasema ni kweli, kwa sababu wanaishi maisha ya kutetea haki, wanaishi maisha ya kutetea jamii. Asanteni sana, Mungu awabariki sana.
Mtazamaji wangu, hicho ndicho kilichojiri. Niachie maoni yako hapo chini kwa comment juu ya hili na sisi basi tutaisoma. Ulikuwa unasikiliza Mseto Media na Ray Kavishe.
Sikudanganye mtu, siri ya biashara ni matangazo. Ungejisikiaje kama biashara yako ingetangazwa hapa na sisi na maelfu ya watazamaji wetu wakaifahamu na kukusapoti? Hujachelewa bado, tupigie kwa namba unazoziona hapo juu ama tuandikie email msetomediatz@gmail.com tukutangazie biashara yako kwa matokeo chanya.
Hakikisha umesubscribe, comment, like na kushare.
MSETO Media, we connect everywhere. Kazi yetu sisi ni kukuletea habari, matukio na simulizi pale tu zinapotokea. Tafadhali bonyeza maneno mekundu subscribe ili usipitwe na taarifa zetu. Mseto Media, together everywhere.